Yes, hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea hapa Arusha kwa mara nyingine tena. Ni mwendelezo wa story ya Obama ambayo ametuleta hapa Arusha, na tamko la mkuu wa mkoa Makonda ni kumsaidia kijana, na amemsaidia kuhakikisha kabisa kwamba anampeleka VETA kwenda kusoma kijana Obama. Niko naye hapa, tutapiga story mbili tatu, anakwenda kusoma nini na ni lini, yuko hapa. Obama, vipi?
Poa.
Uko fresh?
Safi.
Ni furaha gani ulionayo baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kukupeleka VETA kwenda kusoma?
Mimi nikianza kwanza kumshukuru Mungu, alafu nimshukuru Millard Ayo pamoja na vijana wake, kwa sababu isingekuwa wao mimi nisingefikia hapa. Na jambo la pili, namshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa msaada wake mkubwa alionisaidia mimi mpaka nimetimiza ndoto zangu nilizokuwa natamani zitimie. Ndio.
Okay. VETA unaenda kusomea nini?
Naenda kusomea ufundi wa kutengeneza magari ya umeme. Ndio.
Okay, una kipi cha kuzungumza kwa sababu umefanyika daraja kwa vijana wengine? Kuna vijana zaidi ya 30 Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda amewasaidia kupitia wewe. Una kipi cha kuzungumza wewe ukatumika kama daraja?
Nimefurahi sana na nimemshukuru Mungu. Na mimi nilitamani hata na mimi baadaye nije kuwasaidia kama walivyosaidiwa au kupitia mimi. Na mimi nilitamani sana nije kuwasaidia hata wale wenzangu wanaoishi kwenye mazingira huko mitaani, kufanya fanya kazi zisizokuwa na maana huko mitaani. Nilitamani sana Mungu anijalie nije niwasaidie. Ndio. Na naamini ipo siku ndoto yangu itatimia, nitakuja nitawasaidia.
Okay.
Ndio.
Ndoto yako ile ya kufungua vituo vya watoto yatima bado unayo?
Bado ninayo. Ndio.
Na Mungu akikusaidia utafungua.
Nitafungua.
Okay.
Na naamini chini ya jua ukimwomba Mungu hamna kitu kinashindikana.
Okay, sawa. Sasa uliacha biashara yako kule da mtu akuangalizie ile biashara yako ya mayai. Vipi ile utamwachia jamaa aendelee nayo au wewe ndo basi na unaendelea chuo?
Itabidi niendelee chuo kwa sababu hata nikisema nisifanye mtaji wa mayai, sitakuwa nimefaidika chochote zaidi ya kuendelea kubaki kwenye yale mazingira mtaani. Kwa hiyo mimi hapa nimemshukuru sana Makonda, nimemshukuru pia Mungu. Na mimi nitaenda VETA na nitajitahidi, nitafanya vizuri, na Watanzania wote kwa ujumla mimi naamini watafurahi kupitia mimi, kwa sababu mimi nikifanya vizuri huko VETA, hata na wale waliokuwa mitaani huko barabarani watu hawatachoka kuwasaidia, kwa sababu wataona mbona yule amesaidiwa na ameweza kufanya kinachokuwa sahihi. Hata wengine tunaweza tukawasaidia na wakafanya kitu kilichokuwa sahihi kwenye msimamo.
Okay.
Ndio.
Una nini cha kuzungumza kwa marafiki zako wale ambao ulikuwa unafanya nao kazi kuosha pale vioo vya magari Ubungo Darajani?
Mimi nachojaribu kuwaambia, kuna msemo unaambiwa one day yes. Kwamba ni Mungu siku, yani Mungu akiamua ameamua, hamna wa kumpangia. Kwa hiyo mimi nachowaambia tusikate tamaa, tuzidi kufanya kazi, tusiibe cha mtu. Mungu yuko pamoja nasi, atatulinda tuamkapo na tulalapo.
Okay. Cha mwisho kabisa cha kuzungumza mbele ya Watanzania waliokuombea dua nyingi, wengine uliwaliza kwenye comment waliandika pale, walilia kwa ajili yako baada ya kuona video yako. Upendo ulioonyesha Watanzania kwako, una nini cha kuambia kupitia Millard Ayo?
Mimi nachojaribu yani kuwaambia, mimi kila nitakapolala, nitakapoamka, tazidi kuwaombea kwa Mungu wawe na roho ya huruma kama waliokuwa nayo. Na mimi nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza kufanya kama Mheshimiwa Makonda alivyofanya, unaweza ukamkuta tu mtoto pale ukamsaidia na akaondoka kwenye haya mazingira. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wa Tanzania, hamna mtoto wa mtaani, mtaa huzai mtoto. Kwa hiyo mimi ninachoomba tusaidie watoto waliokuwa huko kwenye mitaa, kwa sababu so watoto wa mtaani, mtaa huzai mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wasaidie watoto waliokuwa kwenye mazingira magumu na wapate maisha sahihi, malezi sahihi, wajisikie kama wako kwa wazazi wao, kama wako nyumbani.
Asante sana.
Asante.